Kitu kimetengenezwa katika hali ya kuongezeka, ila sisi ndio tunarudisha nyuma, haviongezeki. Ndio maana nasema usiuze ulichonacho. Unachopaswa kufanya, ongeza ulichonacho, kwa sababu Mungu hajasema zaeni mkapunguze, bali amesema zaeni mkafanya nini? Hiyo ndio siri namba moja. Sasa unaweza ukaona wazo hili sasa ndilo lile linalopatikana katika wale watu waliopewa talanta katika kitabu cha Luka sura 25. Mungu aliwachagua watu watatu akawapa talanta. Alipowapa zile talanta, wa kwanza akampa talanta 5, wa pili akampa talanta 2. Neno lililotumika ni lile lile, nendeni mkazalishe mpate faida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yule wa kwanza alienda akafanya biashara kwa sababu ameshapewa baraka capacity na amepewa mtaji nini cha kuzalisha. Akaenda akazalisha akapata talanta nyingine ngapi? Akarudi. Huyu mwingine akaenda akazalisha akapata talanta ngapi? Zikawa 4. Huyu mmoja akaenda akaichimbia chini, alafu Bwana alipokuja kudai anamwambia chukua iliyo yako. Ndio ile naisema, umebarikiwa kazini, kanisa linakutegemea, jamii inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakutegemea. Hakikisha unaongezeka katika nyanja zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akaja na yule alipokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe hu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Huyo hapa sasa. Yaani kuna maneno magumu. Mungu hajanibariki. Una akili, unasema Mungu hajanibariki. Una mikono, unasema Mungu hajanibariki. Lakini unaweza kukuta ni kuna mlemavu fulani ana sindano ya kushona tu, miguu hana, lakini anafanya kazi. Alafu wewe umekaa tu unasema sijabarikiwa, wakati tayari automatically ulibarikiwa, lakini umeshindwa sasa kutumia ile capacity uliyopewa. Unaanza kuwa omba omba, unapita kwa watu upasue kuni mbili upewe chai uendelee na safari. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zama unayo iliyo, yaani unajipeleka tu wewe mwenyewe kwa Mungu, unamwambia Bwana, hii akili ulionipa hii hapa chukua, sijaifanyia kazi, sijaongezeka. Nimesema tu mfano. Kuna kitu kinaitwa SWOT analysis. Leo naomba nifundishe hivi vitu. Hivi wangapi wanajua kitu kinachoitwa SWOT analysis? Ambao walishajifunza hicho kitu. Nilifundishwa chuoni na mwalimu wangu.